Sana. Nilikuwa nimeamua, nimeona itamaliza saa 7, lakini na masaa imeenda. Amen. Simama tu na miguu yako dakika moja. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu hakika siku zote. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani wewe tangu zamani za kale, zamani wewe wewe ni Mungu haubadiliki. Mimi najua siku zote, tangu zamani za kale, tangu zamani nasema mimi wewe ni Mungu uweza vyote, wewe ni Baba. Haleluya. Tangu zamani za kale haubadiliki. Haleluya, Bwana Yesu. Baba, asante na kushukuru sababu ibada hii Mwokozi, tufundishe Mungu tuonekanie, tufundishe ukuu wako na baraka zako. Asante kwa ibada hii Mwokozi, tumeweka wakifu. Naombea uzima na neema na kibali tokapo kwako. Asante kwa wale waliopo wanapoenda kuja. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, mtu aseme amen. Mpigie Yesu makofi mazuri na vigelegele tunapoenda uketi. Kitabu ni Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Na ufundishe kitu inaitwa kwamba faida ya kutolea Mungu, benefit of giving. Benefit of giving. Najua imeinuka kizazi ambaye kinafikiria kutoa kwa Mungu ni kutupa, ama hakuna faida. Nilikwambia jana asubuhi ya kwamba neno la Mungu ni ukweli. Watu wapinge wasipinge, watu waandamane wasiandamane, neno la Mungu ni ukweli, lina ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So kuna faida ya kutolea Bwana chini ya jua. Sasa palikuwa na mtu wa Kaisaria jina yake Kornelio, akinda wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu mteua mcha wa Mungu, yeye mwenye nyumba yake yote, na alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wasiwasi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Biashara zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa kamwite Simeon aitao Petro. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue Kornelio hakuwa Myahudi. Kornelio alikuwa mtu wa mataifa. Hakuhesabika kupata wokovu. Lakini kile alifanya kilifanya mbingu isinyamaze. Kilifanya Mungu aweze kuongea na kufanya mambo isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na inasemekana ya kwamba kile alifanya kilifika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa maombi yako na matoleo yako yamebisha hodi mbinguni. Si kufunga kwako, si vile umeimba, si maombi yako na matoleo yako yamefika wapi? Mbinguni. Na Bwana akashuka akatumana haje haweze aweze kumhudumia, aweze kumfanya kuwa mtumishi atakayefanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alikuwa mtu wa mataifa ambaye Kornelio, sadaka yako na fungu na maombi yako yamefika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa ajili ya muda, faida ya kwanza ya kutolea Mungu, giving create memories for your atmosphere. Kutoa kunawekanga kumbukumbu kwa anga yako. Kumbukumbu kwa anga yako. Anybody who give to the God, ule anapewa ufalme wa Bwana, inaletanga kumbukumbu kwa anga yako. Kile kile alifanya ilibidi kumbukumbu iandikwe, akaba imefika mbinguni kwa Bwana. Kwa hivyo kama Kornelio hakuwa anatoa na hakuwa anafanya hiyo, hangeweza kukumbukwa. Sikia nikwambie kitu ukweli. Kuna watoto sasa ni wavuta bangi, ni walevi, lakini kile wazazi walifanya nimehifadhi mpaka sasa hivi. Wanapaswa kuwa wameondoka duniani, lakini wazazi wao kile walihifadhia Mungu, kile walifanyia Bwana kimeachwa alama. Wanatembea na gari wakiwa walevi, hawapati ajali, wanatembea maisha wanakaa hata wajali chochote, lakini kwa sababu kuna hazina ambayo wazazi wao wameweka kwa Bwana, inabidi ile maagano Mungu mzazi wao aliweka na Bwana inawatunza, inawahifadhi, inawaangalia. Anatoka mbali anaenda mbali, anatoka hapa anaenda hapa, lakini maagano ya wazazi ndio inawalinda. Jamaa sasa niko smart. Si pata leta anasema hivyo. Lakini kuna mtu mahali alifanya kitu, ndio anasemanga hivi, hata eri kama ni mzazi, usiachie wana shamba, usiachie ng'ombe, usiachie pesa benki, lakini waachie hazina kwa Bwana. Waachie hazina kwa Mungu, waachie kumbukumbu, wacha mbinguni ijulikane mama fulani alitumikia Bwana na akaondoka, amepata.
Nilikwambia siku nyingine hivi, hata nataka nikusaidie, mimi ni pastor wako. Ukiona siku zote kuna matoleo kanisani na ukuji hiyo siku, ujue wewe ndi mbinguni. Nakwambia ukweli. Nikuonyeshe kwa maandiko. Fungua Mathayo 6, 6 ngapi? Fungua Mathayo 6. Watu wengi siku ya Harambee waende kanisani kwao. Si unaona tunajanga hapa leo, kuna watu unaona wewe? Wanafuata moyo, lakini mbinguni hawaingii. Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa ngapi? Nakwambia bila kuogopa chochote, nakusaidia mimi ndio pastor wako. Verse 19. Nataka kuonyesha. Hata heri niende bila hata 10, lakini macho ya Mungu inione nilikuwa katika ibada ya kumtolea Bwana. Umeniona? Ni utoto wa kiroho. Jiwekee hazina duniani. Jiwekeeni hazina duniani. Nondo na kutu viharibipo na wevi vunja na kuiba. Verse 20. Jirudisha, nimesoma vibaya. Kwa nini nyinyi hamkuenda shule? Mbona mniambie nimesoma Kiswahili vibaya? Hala, mbona nyinyi mlikosei? Msijiwekee hazina duniani. Dunia, nondo na kutu viharibipo na wevi uvunja na kuiba. Wezi inaitwa wevi. Msijiwekee hazina. Sasa watu wengi wako mbioni ya kuweka hazina duniani. Wako heri wanang'ang'ana hata heri wawe mtu alipwe. Hazina wamejiwekea duniani. Na nataka sasa msijiwekee hazina duniani, nundu na kutu vya. Kwa hivyo kuna nundu, kuna kutu ambao waharibu hazina ambayo imewekwa duniani. Hata kuna makampuni ilikuwa inaitwa Kamba Bus. Siku hata wewe siona hata anaoperate Kamba Bus hata moja. Jijiwekee. Kulikuwa kampuni ilikuwa inaitwa Montex na ilikuwa kule Nanyuki. Malori kama 100 inafuatana ya kampuni. Leo hii hata wewe pata hata mkebe yake. Eldoret Express. Wale ambao waliishi Nairobi wanajua vitu kama hizo. Makampuni ya maana.
Kwa nini waliweka hazina duniani wakakosa kuweka kwa Mungu? Juzi nimeulizia sita tatu kwa online. Ni kampuni moja inaenda kutafuta kazi ya conductor nikiwa Nairobi 205. Alikuwa na magari zaidi ya magari 300. Sitaji maana ni kampuni ya mtu. 300. Juzi yule pastor toka Nairobi kuja kuhubiri hapa, nikamuuliza bado nini ilikuwa inaenda Kayole. Nikamuuliza bado ile nini, akamwambia ilishanga. Kwa nini? Ilikuwa imeandikwa hapa hakuna kuhubiri, no preaching. Ukiona gari imeandikwa no preaching, inasema ya kwamba hatuhitaji Mungu. Acha nikwambie, wewe hubiri, hata kama anahubiri kwa sababu ya tumbo yake, bado Yesu anahubiriwa. Kuna mtu asikie injili hapo na apate kuokoka na apate kusonga mbele. Wakati nilipoona ameandika no preaching no walking, nikajua huyu siku moja atazima kama kata. Unajua kale kata kale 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 kata alikuwa anafanya hivi. Koroboi good. Nilijua huyu siku moja atafanya hivi. Zaidi ya gari 300. No preaching, no walking. Kataa walking, lakini usikatae Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Verse 20. Bali jiwekeni hazina mbinguni. Wapi? Kusiko haribika kutu kwa nondo wala kutu wala wevi, hawavunji wala hawaibi. Wewe keti wewe. Sawa? Hawaibi wala nini? Amsomi hawaibi wala hawavunji. Sasa hazina nyingi zetu zimewekwa mahali mtu anakuja aibe na avunje. Kwa nini? Hazina protection ya mbinguni. Nikuulize swali kweli, swali ukweli kabisa kama pastor. Wacha nikwambie kama pastor. Umekuja ibadani, sawa? Na umekuja kumwabudu Mungu kweli kabisa. Ukitoka ibadani ukute nyumba imevunjwa ikaibiwa. Umetoka kuabudu Mungu kweli kabisa? Hapana. Hapana. Ndio sasa nasema hivi. Kama ulikuwa mbele wepo wa Mungu, utakuta walijaribu ikashindikana. Walifanya za mjiweke hazina verse 20. Sasa nilikuwa najua ujue kama unaenda mbinguni uende mbinguni. Sasa verse 21 ndio nakwambia. Twende. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo itakapokuwepo na moyo. Muulize mazao unaenda mbinguni au bado uko duniani? Kwa kuwa hazina yako ilipo. Leo ni siku ya kuja nini? Tumetangaza kutoka Mei, kutoa ya Mungu, kutolea Mungu, tumefika leo mpaka unasema sina. Maana hazina yako kuna mahali iko na moyo wako kuna mahali uliko. Kama hazina yako iko kwa Mungu, basi moyo wako uko kwa Mungu. Mahali hazina ya mtu iko, hapo ndipo itakapokuwa moyo wa mtu. Uliza mwenzako hazina yako iko wapi? Muulize Equity ama M-Pesa ama M-Shwari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ndio utajua kama unaenda mbinguni ama uendi mbinguni. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo itakapokuwepo nini? Moyo wako. Moyo wako. Faida ya kutolea Mungu inaleta kumbukumbu katika anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ya muda nitamaliza sasa utashangaa. Ya pili, kutolea Mungu kuna provoke encounter. Ama jingine kunafanyanga Mungu anakuja mwenyewe. Faida kutolea Bwana kinafanyanga divine encounter. Mungu mwenyewe ndiye anakujanga. Kutolea Mungu kinafanyanga Mungu mwenyewe haje. The moment kuna vitu kwako, as long unatolea Mungu utasikia kwa jirani, lakini si kwako. Niambia kitu kingine, nikamwambia hivi. Hiyo kitanda sio wewe ukalazwa. Kuna mwingine alilazwa akafa hapo. Na wewe ukalazwa kwa sababu asili yako kwa mbinguni. Mungu akasema huyu hakuji saini mapema. Kuna kazi wakia akafanya ni toktoko, ingine Naivasha, ingine Kisumu, anasema mpatie afya malaika aende kazini kwangu. Na mwingine alipolala malaika akaambiwa kwamba kata pipe ya pumzi aende kuzimu ama akuje mbinguni. Bwana asifiwe. Encounter. Unakutana na Mungu mwenyewe. Hebu nikusomee kitabu ya First Kings, Wafalme wa kwanza 3:3, ama tuanzie moja kuelekea.
Huyo Suleimani akafanya jamaa na Farao, mfalme wa Misri, akamwomba binti yake Farao, akamleta mji mwa Daudi hata alipokwisha kujenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu. Verse 2. Ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, sababu ikuwepo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku ile. Suleimani naye akampenda Bwana. Akafanya nini? Akafanya nini? Akaenda katika amri za Daudi babaye, ila utoa dhabihu na kufukuza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka elfu za kuteketeza juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokezea. Sasa ile nyumba ya rehema. Na huko nyumba ya rehema Bwana akamtokezea Suleimani katika ndoto na usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nitakupa. Suleimani, unajua, sikia nikwambie, ishara ya upendo ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mzee anaambia mama, mama nakupenda, mama naye ni kumtolea mahari. Huyu hakupenda kuchezea akili. Nakwambia kweli, sikufichi. Upendo ni kutoa. Mtu yote anayekupenda lazima kuwe na nini? Na mara Mungu alipenda nini? Ulimwengu akatoa nini? Sasa wewe umekuwa na mzee mkazaa watoto ngapi? Watano, hata 10 haipelekea mamako. Bwana Yesu asifiwe. Kisha ina maana hakuna upendo ulio ndani yake. Anayependa ujinyima, uomboleza vitu fulani, mambo inafanyika. Sasa alimpenda Bwana na akaenda Gibeoni akachinja ng'ombe 1000. Maana jamaa alipenda Mungu. Wakati naenda kuhubiri mission, naenda kuhubiri mission hizi, nimejikuta saa nyingine nimeenda mahali mission nakuta vitu ambao watu hata hawaoni, kanisa haina. Umenielewa? Haina vitu ambavyo. Juzi nimeenda kanisa, nimetoka kule, nimetoka kanisa nyingine Meru juzi. Na babangu wa harusi, nikaenda. Nikakuta makebo ya HDMI na skrini hamna. Nikamwambia si ilivunjika, si ilifanyika nini. Sasa nikauliza hawa watu wote hakuna mtu anaangalia HDMI imezunguka huku. Nikitoka hapo sasa hiyo tukanunua skrini nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba ya kwa nini kupatikane alama kwa nyumba ya nini ngapi? Kwa nyumba ya Mungu sababu gani? People are very busy. Wamelala, watu wanakimbizana mambo yao, lakini ya Mungu hawakumbuki. Sikuwa uliota hata ukifanya kitu moja ya nyumba ya Mungu. Kaota wewe mwenyewe ukaota ndoto. Mimi nimeota, nikasema na, nimeota nipeleka kitu kanisani. Nimeota ndio unakuta watu wanaenda wakifanikiwa, wakibarikiwa. Wale ambao walisema mimi nitafanya kazi kivyovyote. Sio just relax. Suleimani akaambiwa, Suleimani, sasa mimi watu wanaomba niwafanyie vitu. We, Mungu alikuja mwenyewe akamuuliza unataka nikufanyie nini? Wengine wanaomba. Yeye Mungu mwenyewe amekuja, Suleimani nikufanyie nini? Wacha wananiomba, nikiona wanapiga. Kile umefanya kimefanya nishuke nije nikuulize unataka nini Suleimani? Bwana asifiwe. Hivi mimi sipendi siasa, sipendi nini? Lakini juzi Mungu ameniambia nitakuwa vice president wa Kenya. Juzi tu. Juzi. Nataka kuambia, maana sitaki vita, mimi si mwanasiasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitaka kujua Mungu ni baba yako, ndio ukamuulize. Si ni baba yako? Ndio ukamuulize. Hata mimi ni baba yangu aliniambia. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani, hii umefanya, nimekuja. Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini Suleimani? So kuna watu huomba vitu kwa Mungu na kuna watu Mungu anauliza unataka nini? Una nakuomba school fees. Hey Bwana, Januari imefika, school fees Bwana. Hey Bwana, Januari imefika na Mungu amesema hii ndio sema nimeleta harambee. Hiyo pesa ulete kwa nyumba yangu na mimi school fees wote nimekwisha kulipia. And the people wako hapo tu akili. Januari itakuwa, si Februari itakuwa, Christmas hii nimetenga nifanye nini? Nikwambie hivi ya kwamba hii mbio uko naye tunataka kwenda Kisumu na Nakuru. Yesu hakuzaliwa Nakuru na uzaliwa Kisumu. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani kaambiwa na Bwana, wewe kile umefanya takushangaa. Sikia nikwambie, kuna watu hata kifo ikiwa imetumwa na force ikifika kwao inapigana kona, sema kama huyu hawezi kufa. Huyu hawezi fanya nini?
Maana ile vitu amefanya kwa Mungu, hakuna mtu mwingine ana uwezo wa kufanya hiyo kitu. Umenipata? Hakuna hata nani. Ile kazi amefanya, ile makanisa amejenga, ile watumishi wa Mungu amesema nao, ile kazi ni kifu nasema huyu hatuna address ya kwake. Natuma kwa wrong person. Sema amen. Sema amen. Ya pili, ya tatu, benefit of giving. Giving open up to a unique grace. Kutoa kunaletanga neema ya kipekee. Neema ya mtu yote mtoaji, ngojea, anakuwa neema ya si ya kawaida. Azeekangi, fuata watu unakuta wazeeki. Unakuta na miaka 60 na jamaa anakaa miaka 30. Maana neema ya kipekee, unique grace. Bwana Yesu asifiwe. Rika yake unakuta anakuambia shikamoo, rika yake anakuambia shikamoo. Sawa? Na jamaa ako sawa. Hakofi. Maana kuna neema ambaye amebeba ya kutolea mpaka hiyo mafuta inamfanya kuwa mdogo, inamfanya kuwa kama kijana. Kuna kanisa mimi naombea Mungu atatuinua na atatuweka. Unaelewa? Kuna kanisa ambaye naombea Mungu atatuinua, atatuweka. Umenielewa? Kanisa ambaye itakayefukua inafanya vitu hata bila pastor kusema. Umenielewa? The church I pray for. Inafanya vitu. Anakuja hapo na hii kitu haiko. Unaenda dukani unaleta ama nyumbani kwako unaleta. Hilo kanisa mimi naombea. Na we will see it one day one time. Maana nilikuwa mmoja hiyo kanisa. Niona vitu kifanyika. Kabla mchungaji ongea kitu kimeshafanywa. Mchungaji anasema tunaona saa nyingine vile vitu zinachukua hazitoshi, tukiwa youth sasa tutanunua kamera yetu. Pesa ngapi? 100,000. Tutoa pesa ngapi? Tunakaa chini tunapiga mahesabu. Tunafanya kesha moja tu ya mchango. Bishop Bandara tuona na kamera tumemletea. Ni ya nani? Ya vijana. Tuta sote kutuombea. Hata nikwambie kuna watu hazina yao kwa Mungu inatiririka hivi. Unanisikia? Inatiririka? Maana ile hazina amewekeza ni kubwa, ni wakati wa kutoa. Una withdraw hatua baada ya nyingine, unaenda hatua baada ya nyingine, unakuta mambo yako yaharibikangi, unaenda ukipanda kupanda kupanda, maana una ngazi umewekewa kutoka mbinguni. Nikwambia leo hii, kama Mungu anakupenda 100% atakufundisha kumtolea. Ati hivi tuliko hivi mimi, ati sasa nakutana saa ingine hakuna token hapa. Mpaka naulizanga, naka yani token ya shilingi 100, ya 200. Yaani hii kanisa hapati mtu akuweka token. Na kuja ananiambia pastor hakuna token. Hivi tuko hivi tu. Anasemanga kuna kitu nangojea, acha ninyamaze. Sasa nifanye nini? Kuna vitu ni hizo ndio unasikia unasema mimi sina kazi. Una kazi na nyumba ya Mungu wewe una kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasukuma vijana nawaambia limieni huku, limeni huku. No mama kwa mtaani. Sasa mimi sina kazi pastor, nakaanga tu. Una kazi. Kama huoni kazi ya Mungu, huwezi pata pewa na Mungu kazi. Kwanza inaanzanga yako ya Mungu, alafu inakuja yako. As long how, wacha nikwambie jamani, hii uvivu wa kanisani Bwana atuondolee. Inua mikono yako, sema kila roho na kila pepo ya uvivu toka ndani yangu, niachilie ulimwengu wa roho, hauna nguvu si ya maisha yangu. Haleluya.
Bwana asifiwe. Praise God. Sasa mimi nakujaga hapa nakuta si leo ni Sunday. Sitaondoka hapa Sunday. Kesho kanisa chafu, kesho kutwa chafu, taoshwa maji Jumamosi. Nauliza hawa watu wana macho ya kiroho wanakuja tu kukaa wanaenda. Hata tunasema Mungu iko siku natazamia. Mke wangu wako hapa. Si yako hapa. Church ilikuwa inaisha hivi Sunday. Ibada kiisha hivi wanachukua ragi wakiwa vijana. Naye church ikiisha naona Ngaruse kule, naonea Regina kule, naonea nani pastor niombea hata kwa na moja shule. Si ndiye huyu? Church bande ya rancha watu hivi. Kwa nini? Kuchota baraka ya madhabahuni.
Kuchota neema, hiyo mafuta, hiyo ibada imetembea saa, siendi mimi, nabaki nimeombewa, nimepewa mafuta, lakini mimi nabaki na chota zingine. Kesho ingia saa 9 usiku. Wana mara na Kirinyaga kwa baridi hiyo inaonekana, wana mandasta na maragi. Hata hivyo ndio sisi tulikuwa Mombasa. Kesho ile saa 9 usiku saa 10 tunachukua mandoo. Nilikuwa mimi hata wacha nikwambie mtu wa kwenda mbali naongea mambo makubwa. Nilikuwa naambia vijana hivi, naambia hii kazi unafanya hivi itatupandishanga ndege kama baisikeli. Nilikuwa nawaambia hivyo. Tutakuwa tunatembea dunia nzima. Kwa hiyo tunafagia, tunaoza chachi, tunaenda. Vijana tulikuwa 1500, lakini vijana 150 ndio walikuwa committed. Tunafanya, tukitoka hapo lori iko nje, tunaenda crusade kuweka vyombo, kuweka madhabahu. Tukitoka crusade, tumeweka madhabahu mpaka masaa ya saa 8. Mtumishi wa Mungu anaingia saa 9 hivi. Kwani anapiga injili, anaondoka, anaenda. Tunabaki tunalala chini ya jikoa, tunangojea crusade, tulalishe jikoa na vyombo. Baada ya hapo tunaenda, tunakuja tena crusade kesho yake. Nani atachunga mchana? Ni wewe. Njoo tutalala sisi. Tunaenda hivyo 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 hivyo. Siku ya crusade sana ikimalizika, tunabeba vyombo vingine yote. Ukifika nyumbani saa 8 ya usiku. Hey, jamani, nakwambia nitanunua ndege. Ngojea siku moja. Ngoja siku moja. Unasema na upasa alikuwa tunamuonanga. Na nilikuwa nasemanga haya rhema imeandikwa rhema ndio hiyo. Si hiyo woi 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 jamani. Hey woi woi ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo jamani. Hey, hii ndio TV ya Rhema. Tulikuwa tunamwangalia kwa TV kanisani. Hey, maana kulipa gharama ni lazima. Wanaweza siku. Yaani watoto wako ni kichwa ngumu, unakula chakula Januari to December. Nikusaidie bure. Sasa pasa nisaidie. Nikusaidie bure. Sema nisaidie. Wewe umeshindwa kuombea watoto wako. Ni pasa gani umepelekea kuombea watoto wako? Nakwambia kama pasa nakusaidia bure. Nikusikize vizuri. Wewe watoto wako umeshindwa makao sikufunga na uombee. Unabebea nani akumpelekee? Nakusaidia bure. Umenielewa? Umenipata? Eh? Wewe mwenyewe imekushinda kuomba na kufunga. Ufungue vizazi vyako. Huyu pastor unapeleka si shemeji yako, si mjomba wako. Nakusaidia bure. Umenielewa? Si yanko yako. Hamuna ukoo. Wewe imekushinda. Hata Mungu anaangalia na wewe ni kisirani. Anasema unapelekea nani mwingine aombe? Sherehe ikipangwa ni kwa mstari wa mbele kukula chakula ndio. Niongezee matumbo. Mimi kwetu ni mlimani, niwekee waru, niwekee waru vizuri. Je, ni akiana mwanza niongezee. Unajua mimi ni Masai, niongezee nyama, nataka nyama. Hiyo mguu hiyo hiyo hiyo. Hiyo unaona hiyo piece, ongezea hiyo. Wewe mwenyewe Januari to December. Nikwambie kitu moja. Eh? Hii vitu inakusumbua ni ndogo sana. Ndogo. Ni vitu hujaamua kulipia gharama. Hii vitu inakusumbua hii ni ndogo sana. Ndogo hivi. Lakini uamua kulipia gharama itakupeleka utaamini. Mimi sasa naambianga Mungu, Mungu si unasikia sisikii vizuri Mungu. Nimekuja hapa uniue hapa niweke rekodi nilikufanga nikihubiri injili. Bwana asifiwe. Sasa nakuhubiria mwili wote nasikia inauma kila mahali. Na uwezi ukajua. Naambia Mungu, wacha nikufia niweke rekodi. Huyu mtu alikufa akihubiri injili. Hata ngaa Daniel aliandika Biblia. Mimi nitaandika kwa mioyo ya watu. Sasa ukiumwa kidogo hivi hata Tanzania ukuje. But just there. Pastor, si unaelewa? Mchungaji, si unaelewa? Hata mate unameza na slow motion. Mchungaji, si unaelewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani umekwazwa na mtu hivi tu baadaye hata ukanyange. Ukwazwa na mtu tu, aidha ndugu, aidha dada. Yaani amekukwaza tu. Imagine una miaka 60, unakwazwa na miaka 60. 60 years unakwazwa. Katoto wako sasa ni kakachuna. Katakwazika sasa baadaye nikitoka mwambia pastor, pastor, hiyo imeisha. Ndio Yesu alisema kama utakuwa mtoto mdogo, ufalme wa Mungu utaiona. Bwana Yesu asifiwe. So giving inaletanga neema ambaye ni ya kipekee. Nionyeshe watu ambaye ni watoaji. Nionyeshe watu ambao wana neema ya kila kitu.
Hakuna kitu hawajuangi na hakuna kitu nawashindanga. They wanajuanga wenyewe kila wakipita hapa mambo itabadilika. Bwana asifiwe. Praise God. Namalizia na hii. When you give, you receive plenty. Ukitoa unapokeanga kwa wingi. Unaweza kwanza kupokea pesa. Nisikize. Wewe upokee amani ambayo ukuwa naye. Unajua tujuangi amani utajiri. Eh? Unaweza kuwa utoi pesa, upokee afya mwaka mzima. Unanipata? Unaweza kuwa utoi pesa, ulikuwa uvunjike mguu. Unanipata? Sasa unapata afya ya mguu. The more you give, the more. Hata siku moja Mungu atateta na watu. Hebu tuwekea Malaki 1:13. I think Malaki 1:13. Mungu atateta na watu. 13, 13 na 6. Malaki 1. Malaki 3:16. Mungu atateta na watu. Sasa mimi naonanga watu kanisani. Kuna mchango aende kanisani. Mimi namhurumia tu. Nakuhurumia maana najua you are missing opportunity. Nilikwambia siku nyingine hivi. Mimi nianza kutoa kanisani sadaka shilingi 5, 5 bob. Nikalia sana. Nikiwa miaka 26, 5 bob. Nikalia nikamwambia Mungu, umeniona unipatie shilingi 5 nikutolee. Nikasema siku nyingine sitatoa 5 tena kwa nyumba ya Mungu. Nakumbuka nimetoka kesha nikapiga magoti kwa geti. Nikamwambia Mungu nikirudi kanisani tena, nisiwe na sadaka lakini 5 sitakutolea. Watu wanaplenji viti kanisani, sina kazi, nalia machozi, na inama hivi. Sema Bwana, mbona mimi? Lakini Mungu lazima kwanza akuandae. Wengi wetu Mungu hushughulikia mioyo yetu kabla tupatie kitu. Maana anajua mioyo yetu mahali tumetoka si ya kutolea Mungu. Unanipata? Nikwambie siku nyingine hivi, kama ulisikia nyumbani kwenu mama yako amekuja kuomba chumvi na jirani, akamwambia akia Mungu sina chumvi, na alikuwa na akona chumvi kwa mkebe, ujue uko na muda mbaya sana. Mama ananituma unipatie chumvi, anakuambia akie Mungu sina chumvi, na kwa mkebe imejaa, na kuambia lilia Mungu, ulizaliwa mbegu mbaya sana. Hiyo mbegu ya kweli hatari sana. Sasa ndio mbegu unangojea hapa utolee Mungu elfu, ilete elfu. Hiyo damu elfu Yesu ikatoa na kuhakikishia mbele ya Mungu. Hiyo damu ndio inaleta shilingi 10,000. Haiwezekani. Hiyo damu hata fungu la 10 haiwezi katoa. Sasa hiyo ndio damu ambaye uko lazima ulilie Mungu neema akukomboe na hiyo damu ili ufanye kazi ya Bwana effectively. Naona siku moja mzee wangu, babangu, na shopping mbili. Moja ni ya pasta, ile ni ya nyumbani. Wakati ambaye aliokokanga. So anaambia nikiwa class 6 ama 7 hivi. Naambiwa chukua hii, pelekea pastor. Alikuwa amekodishiwa mahali kilomita kama ngapi? Nafika 10 kweli sijui. Nakimbia huko. Nakuta pastor yuko. Kuna duka ilikuwa hapo. Naacha kwa hiyo duka. Maana siku hiyo hakukuwa na simu. Naacha kwa hiyo duka. Mapili ndio anaambia, anamsikia mzee akimuuliza, "Ulipata ile nini kuletea?" Alikuwa nikumbuka ilikuwa nyama, unga ya chapati, sukari, mkate na majani. Na saa nyingine sabuni mti moja. Sasa Mungu akasema, nawe kimzee umelea watumishi wangu, tumbo lako nitakuletea kuhani. Umenielewa? Wewe umelea watumishi wangu. Nilikuwa naambia hawa, nilipelekwa kazi ya hii ya seremala, hii ambao. Mimi sikuipenda, nilipelekwa kwa sababu mzazi nataka niende. So nilipoenda nikasoma 6 months. Nikajua kushikanisha stool. Stool ndio mtihani ile mgumu sana kwa seremala. Mimi nikaacha. Ile stool nilipokuja na nyumbani, babangu akaniambia hivi, pelekea pastor hiyo stool. Nikaibeba, kapelekea mchungaji. Sasa angalia mahali ndamu nimetoka. Usione nikitoa vitu ovyo ovyo. Ile ndamu iko ndani yangu, si kutaka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia kila wakati mamangu sasa ni marehemu. Zaidi ya miaka 10 akipikia Sunday school uji na apewe hata 10 na mtu. Hata na babangu anaenda kanisa inaitwa Living, hao anajua vijana. Living ndio anaendanga. Mamangu anaenda Full Gospel, hao anajua vijana. Anapika 10 liters inaenda Living, 10 liters inaenda nini?
Uko hapa, Sunday school hii kanisa ikunywangi uji na uko hapa mama. Uko hapa tu. Now you are very umetulia hata unashinda. Tunaruke Kisayuni, turuke Kisayuni, turuke. You are very comfortable. Na siku moja akaniambia kanisani kwao, mhubiri akaja akasema, nani atakuwa anapikia pasta chakula? Watu wote wakanyamaza. Mama akasema, nikauliza kwa moyo wangu, kijana yangu ni pasta Namanga, nani huanga anampikia huko? Akainua mkono. Akaniambia kutoka siku hiyo sijaikosa pesa ya kupikia pasta every Sunday. Vijana wako hapa. Ni kweli ama ni uongo? Wengine wako hivi tu. Na mimi chache nawajua. Wengi wako na pesa, wana mali. Mama alikuwa anauza uji. Umenielewa? So usione, sikia nikwambie, hii duniani vitu haitendekangi kama nini? Kama yani hivi hivi. Lazima kuna mtu alitangulia akafanya njia, akatoa njia na akaitekeleza, ndio unakuta mambo iko hivi. Inaachilianga plenty. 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 Wingi. Wingi. So the moment, na acha nikwambie, hakuna siku ile mke wangu ananiambia kitu, ananiambia hakuna kitu unasema kanisa tunafanya kosa kufanya. Nikamwambia kwa sababu gani? Na mimi ni mtoaji. Mimi hata hizo zimetoka Tanga, hiyo kanisa najenga, nikawatolea pesa fulani nikaacha huko. Sawa? Wapazanene zile vitu nimefanya zile nikahesabu. Kwa unafanya hivi, naambia watu kujeni hapa, niletee kila mtu 1000 moja, na mimi natoa yangu hapo hapo. Mama ndio nikamwambia na mimi amangiva kwa sababu sitaki kulea kanisa ambaye ni legelege. Kanisa ambaye ni maskini maskini, sitaki. Nataka uje hapa bila kitu, tukikaa na miaka 10, umenunua shamba yako, umenunua nyumba yako, umenunua gari yako. Siseme mimi nimeokoka. Wanakuja wakiwa wagonjwa, wanaondoka wakiwa wazima, wana afya, wana amani, wana ulinzi, wana baraka. Kwa hiyo nilikuwa kijana, nilikuwa mwaka 205, 206. Kuna kanisa Ukambani ulianga vitu. Sio vitu kikuja hapo na kwenda kuja kwa through osmosis. Hapana. Niwanunulia kiti. Sio kiti kilitoka 250. 250 kupata haikuwa rahisi. Ndio mmoja akaniambia mchungaji, mimi ni mwana heshima kanisa kwetu Ukambani, tunanunua viti. Akaniambia nitakununulia moja. Tulikuwa mtu hapa, sitasahau. So sio vitu ukiambia unafikiri ati vinia nani alikuja kununua vitu? Ni mbegu inaitana mahali ambayo ilipandwa. Jifundishe kupanda mbegu na utavuna, utashangaa. Hii vitu ya mtandaoni hati sijui nini, mapaso wanapenda pesa. Mapaso utakufa maskini ukiwa kanisani. Na kuwa nakutananga chini ya bahari. Hawaongei hiyo vitu wanaongea. Unakutana unaambia unatupea nani? Wewe unatoa first born wako ule wa kwanza. Wewe unaona mke wako ni mjamzito, tunataka hiyo mimba asijifungue. Kule baharini ndio wanazambiananga hivyo. Wakija huku duniani wanapiga kanisa kutoa. Maana yule wrong church ni maskini, haina nguvu. Lazima tuwe smart. Na Mungu anataka akubariki ili ubariki kazi yake. Anataka ukubariki. Sikiza, Mungu anataka uwe ushuhuda. Kuna Mungu bariki watu wake, anabadilisha maisha, anataka Mungu akuinue kimaisha. Naambia tutanga hivi, nikwambie hivi, hata wakaribu niko nako. Nikwambia sikizeni vizuri, nikwambie. Mungu hata ukitoka ibanda wakope sukari ama mkate. Anataka ukitoka, sikiza, nisikize vizuri. Anataka ukitoka ibandani Mungu ufungue freezer, useme nipike kuku, nipike samaki, nipike nyama ya mbuzi, nipike ya ng'ombe, nipike ya mbata. Hiyo ndio level Mungu anataka kutupeleka. Hata kama leo hauna, anataka tumwabudu. Ukitoa ibandani sio kupitia kwa ndugu unamwambia mwenye ndugu nikopeshe sukari. Hapana, ndio ukifika nyumbani imejaa gunia. Kama ni mchele gunia moja, kama ni nyama imejaa freezer. Unaita, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo neema. Usitumikie Bwana ukawa masikini, usitumikie Bwana ukang'ang'ana. Na achilia neema ya utere, pokea neema ya utere. Watoto wa Rhema na watabiria neema ya utere. Hey, fanikiwa, fanikiwa Namanga, fanikiwa Kenya, fanikiwa Afrika. Watu sio wajua waje wakutumikie. Mataifa waleta baraka na nyumba yako, pokea.
Ndugu mwingine ananiambia hii Mombasa, anambia kaimenya, acha nikwambie.
Ukiona mtu alitoa sana kanisani akona shinda. Kama alikuwa ananilenga mimi, nikamwambia hakuna mtu atoa kanisani kwa anashinda. Ni mtu aliyebarikiwa. Naye aling'ang'ana mpaka wa leo, anang'ang'ananga. Watu kwa tunashika pesa na pastor anasema mimi, pastor nataka kuzisha pesa ili anunue gari mpya. Kazi ya pastor hata ni furaha yangu. Pastor yangu akiwa na V8. Hata wanatembea miguu. That is my pride. Hata my joy. Huo ni Katoliki. Bishop, father anapita na V10 na V8. Na wanunguniki. Na wanatembea miguu wakijua huyu ni father we. Na kila saa anapokea nini sakramenti. Lakini kuhani wetu akae vizuri. Afanikiwe kuhani. Wanajua asiwe kuhani wetu amefanikiwa, ana muda wa kutuombea. Njoo kwa rokole. Mama Wambui ile nikaniletea gari mpya. Nasema na ama hiyo gari. Pastor na kiburi ya gari. Unataka nipeleke wapi nimeletewa? Shindwe. That's my joy. Ni furaha yangu. Kuhani wangu. Tumeshua. Jana jioni mama mwingine akaniambia, rafiki wetu akaniambia, ambia pastor, sikiza nikwambie, mimi nataka kuenda mahali nichukue gari yangu, nikupatie utembeange naye. Ufike mwisho kuomba gari za wenyewe. Jana mama Fred ameniambia hivyo, mama mke wangu ni shahidi alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine hawataki kuona chuo kifanikiwa. Kufanikiwa kwa kuhani wako, kufanikiwa kwako. Kuna watu wa kwa mimi nimewapatia vitu vyangu personal. Maana niko na nyingi nimeletwa na wewe chukua hii, wewe chukua hii, wewe chukua hii. Gogo, gogo kuja, kuja. Wau. Ni wau ama si wau? Haya. Huyu mama huyu, kuja nikuombea mama. Utakaa miaka mingi na afya na amani. Huyu mama kila siku nakutanaga naye popote. Anafungua kipochi ananipatia pesa. Siku zote nakutana na huyu mama. Si hata amekuja hapa kimya nikasema Mungu wangu, sikumbuke mama. Tunakutana custom pale, pastor. Oi pastor wangu, shika enda ukunywe chai. Wapita na huku mtaani, oi pastor wangu. Kuna siku nitaka kukataa, Mungu akaniambia hapana. Nimekuweka akubariki na uzao wake na mimi nitawabariki. Ana nisikia mama kuchukua pesa yake hata isaidi. Lakini nisikia sasa niambia Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea umama na uzao wake. Bila ameishi kuheshimu kuhani. Kama kuna mara hata mbegu ya familia yake imeharibika, kupitia hizo sadaka akaweze kutengenezeka. Maandiko yanasema sijaona mwenye yake ameachwa wala uzao wake ukiomba mkate barabarani. Fanikiwa usiku na mchana, na kuondolea magonjwa na mahangaiko, na kuombea kibali hata kazini pale custom. Pokea dola, pokea yule. Watu wakija wakupendelee na kupaka mafuta unique anointing. Wakija tu waseme nataka kununua hii ya shosho huyu katika jina la Yesu. Na nyang'anya wote na kupatia. Na Bwana akushangaze. Amen. Nimekubariki enda. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu lazima tujue jinsi ya kupata utere kupitia kutumikia Mungu. Hata sasa nimetoa pesa yake kwa ofisi na mtu saa hii tu ambaye ni yangu. Akasema Mungu wangu nimemaliza, simama na miguu yako.